إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Leo tunaingia katika ukurasa wa 22 kuanzia aya 142 mpaka aya 145. Anasema Allahu subhanahu wa ta'ala, sayaqulu sufahau minan nas, watasema wajinga wapumbavu miongoni mwa watu, ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, nini kilichowageuza Waislamu kutoka kibla chao walichokuwa wakikielekea? Qul lillahi almashriq walmaghrib, sema uwaambie mashariki na magharibi ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yahdi man yashau ila siratin mustaqim, anamuongoa mtakaye kuelekea katika njia iliyonyooka. Allah tujalie na sisi tuwe katika hao. Sayaqulu aljuhalu khifafu aluquli min alyahudi wa man kana wa man ala shakilatihim min almunafiqin, watasema wajinga wenye akili hafifu, yani akili ndogo miongoni mwa Mayahudi na kila atakayekuwa ana tabia kama yao. Shakila ni sajiyatun wa tab', tabia, atakayefanana nao katika tabia miongoni mwa munafiqin, basi watasema hao, ma sarafa almuslimina an qiblati baiti almaqdis allati kanat qiblatahum min qabl, ni kitu gani kilichowageuza Waislamu kutoka kwenye qibla cha Baitul Maqdis ambacho kilikuwa ndio kibla chao hapo awali Waislamu walipokuwa Maka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam akielekea Baitul Maqdis, ingawaje alikuwa anasali ule upande wa Al-Kaaba ambao atakuwa ameiweka Kaaba mbele yake katika namna ambayo ataipata pia na atapata na kibla cha Baitul Maqdis. Alipohamia Madina alayhi salatu wasalam, likashindikana hilo, ikawa anaendelea kuelekea katika Baitul Maqdis kwa kipindi cha miezi kama 16, kisha ikaja amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sasa aelekee Kaaba, kibla cha Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa kuacha kuelekea Baitul Maqdis kumewapa mazungumzo watu waanze kusema miongoni mwa Mayahudi na wanafiki, wakasema ni kitu gani kilichowafanya waache kibla chao walichokuwa nacho awali? Qul ayuha nabiyyu mujiban iyahum lillahi wahdahu milku almashriqi walmaghribi wa ghayrihima min aljihad, sema ewe nabii, hali ya kuwa una wajibu, ni milki ya Allah azza wa jal peke yake, mashariki na magharibi na pande nyinginezo zisizokuwa mbili hizo. Pande zote hizo zimemilikiwa na Allah azza wa jal peke yake. Kwa hiyo watakapoelekezwa Waislamu kwa amri ya Allah azza wa jal, watakuwa wameuelekea upande uliomilikiwa na Allah azza wa jal. Upande wa Baitul Maqdis ni milki ya Allah na pande nyinginezo pia ni milki ya Allah azza wa jal. Na limekuja neno milki katika tafsiri kwa sababu ya allam lilmilkiya, lam iliyoko katika neno lillah, lam hii inaashiria umiliki, ni milki ya Allah azza wa jal, mashariki na magharibi na pande nyinginezo zote zimemilikiwa na Allah. Yuwajjihu man shaa min ibadihi ila ayi jihatin shaa, anamuelekeza amtakaye katika waja wake upande wowote atakao yeye subhanahu wa ta'ala. Kazi ya waja ni utumwa, kusikiliza amri ya Allah kisha wakatumika kama anavyotaka Allah. Wa huwa subhanahu yahdi man yasha'u min ibadihi ila tariqin mustaqimin la wijaja fihi wala inhiraf, na yeye subhanahu wa ta'ala anamuongoa mtakaye katika waja wake kumwelekeza katika njia iliyonyoka isiyokuwa na mpindo wala mgeuko, njia ambayo haijakengeuka, njia imenyoka kabisa. Aya imeanza na sin, sayaqul, sin ambayo inaashiria kwamba hawajasema lakini watakuja sema, na hii inaonyesha ilmu lghaibi ya Allah azza wa jal, kujua lijalo. Allah subhanahu wa ta'ala anayajua yajayo, na pia inaonyesha muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume wa kweli. Kafasiriwa, kateremshiwa aya na akaeleza kwamba watakuja sema na wakasema kweli. Kwa hiyo pia ni muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia kwa upande wa pili kutayarishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kupokea maudhi haya, tofauti na kushtukizia ghafla yale maudhi na yale maneno ya makafiri. Kuna tofauti ya hali mbili hizo. Ukiambiwa fulana atakuja kukwambia kadha wa kadha wa kadha, na wewe unajipanga vizuri, unaitayarisha subra.
Kwa hiyo katika kuambiwa haya analiwazwa kabisa kabla ya kutokea sababu ya kuliwazwa, ambayo ni hayo maneno ya makufara. Watakuja sema wajinga maneno hayo. Allah azza wa jalla anasema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, na vivyo hivyo tumekufanyeni nyinyi muwe ni umma bora, litakunu shuhadaa ala nnas, ili muwe mashahidi juu ya watu, wayakuna rasulu alaykum shahida, na mtume sallallahu alayhi wasallam awe ni shahidi juu yenu. Wama ja'alna alqiblata allati kunta alaiha, wala hatujakijalia qibla ambacho ulichokuwa nacho hapo mwanzo ukikielekea cha Baitul Maqdis, kisha tukageuza kibla kile tukakuelekeza Alkaaba. Hatujajalia hilo jambo illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi, isipokuwa tumjue kwa kudhihirika yule ambaye anamfuata mtume sallallahu alayhi wasallam, abaguke na yule ambaye anarejea nyuma kwa visigino vyake, ajulikanwe mfuasi ni yupi na atakayertadi kwa mtihani huu wa kugeuzwa kibla ni nani. Wa in kanat lakabira illa ala alladhina hada Allah, na hakika kabisa lilikuwa jambo la kugeuzwa kibla ni jambo zito gumu, ila kwa wale ambao Allah azza wa jalla amewaongoa. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, na hakuwa Allah azza wa jalla mwenye kuipoteza imani yenu. Inna Allaha binnasi la raufur rahim, hakika Allah azza wa jalla kwa watu ni mwenye huruma kubwa na ni mpole na mwingi wa kurehemu subhanahu wa ta'ala. Hii ni aya Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake anaonyesha kwamba umma huu ameufadhili kwa neema nyingi zikiwemo hizi mbili zilizoashiriwa katika aya iliyopita na aya hii tunayoisoma. Na kauli yake aliposema wa in kanat lakabira, in hii sio ile shartia yenye kufasirika kwa maana ya ikiwa, bal in hii ni in ya taukid, asili yake innahu, ndio maana wanaita mukhaffafatun min athqila, imefanywa nyepesi badala ya kwamba ilikuwa nzito. Ilikuwa nzito kwa shadda, na shadda inaashiria kwamba pana nuni mbili. Kwa hiyo imeondolewa shadda ikawa nyepesi, na ikaondolewa ile hau ad-dhamir, dhamiru sha'ni ikaondolewa ikasemwa wa in kanat lakabira. Na kwa vile kana inahitaji ismuha wa khabaruha, jina lake na habari yake, na kwa kawaida ism kana na habari yake natakiwa iwe vyote vinawiana katika tadhhiran wa ta'nithan, vyote viwe mudhakkar au vyote viwe muannath. Na ismu kana hapa haipo, lakini inakadiriwa, na hiyo itakayokadiriwa lazima iwe muannath kwa sababu ikubaliane na neno kabiratan ambalo ni muannath. Wakasema wanavioni wa in kanat tawliya, na hakika lilikuwa jambo la kugeuzwa qibla, na taulia ni masdar ya walla yuwalli, imo katika aya zijazo huko mbele, fawalli wajhaka shatara almasjidi alharam. Kwa ataulia, jambo la kugeuzwa qibla lilikuwa ni gumu mno, isipokuwa kwa wale wenye sifa hiyo ya uongofu ambayo Allah azza wa jalla amewapa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema kama ilivyo katika al-Mukhtasar, wa kama ja'alna lakum qiblatan irtadainaha lakum, na kama tulivyojalia kwenu nyinyi kukupeni qibla ambacho tumekiridhia kwenu, qibla cha al-Kaaba, kama tulivyokuneemesheni neema hii, basi pia tumekupeni neema nyingine, ja'alnakum ummatan khiyaran udula, tumekufanyeni nyinyi ni umma bora kabisa, umma bora uliochaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni umma ambao Allahu azza wa jal ameuchagua. Wasatan baina al-umami kulliha, uko kati na kati umma huu katika itikadi yake, mambo yake, baina ya nyumati zote nyingine. Fil aqaidi wal ibadati wal muamalat, umma huu uko kati na kati katika mambo yake ya ibada na katika mambo ya itikadi na katika mambo ya muamalat, mauziano na mambo ya kibiashara au mambo ya kindoa. Unakuta ni umma umewekewa sheria ya kati na kati nzuri. Na neno wasatan wamelifasiri wanavioni khiyaran wa udulan, yani nyinyi watu wa umma huu ni watu wema, watu bora kabisa, watu bora kabisa. Na neno alwasat linaashiria ubora wa kitu, kama alivyosema Allah azza wa jalla, qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun, akasema yule mbora wao kuwazidi wengine wale ashabul janna, watu wa bustani wale waliotajwa katika suratul Qalam.
Kwamba walikuwa na bustani walolirithi kwa mzee wao. Baada ya kufa mzee wao, wakagoma kuwashirikisha maskini katika machumi ya bustani lile, wakataka wende wao kifichoficho wavune, halafu wawanyime maskini, tofauti na ada waliokuwa nayo wazee wao. Hapo mbora wao kiimani na tabia akawaambia kwamba laula tusabbihun, si mungefanya tasbihi mkaleta toba na azimio baya kama hili. Basi alipoambia hayo akamkengeuka, na Allah azza wa jalla akaleta mtihani kwenye bustani lile. Sasa baada ya kutokea mtihani ndo anawakumbusha, qala awsatuhum, yule mbora wao akawaambia, alam aqul lakum laula tusabbihun, sikukwambieni mimi bora simngeleta tasbihi na tauba mkaacha hayo maazimio yenu mabaya. Kwa neno awsat linaashiria al-afdal, na kama alivyosema Allah azza wa jalla, hafidhu ala salawati was-salati al-wusta, zihifadhini vizuri zi sala tano na ile sala bora yao kabisa, waqumu lillahi qanitin, na bora yao ni salatul asri. Kwa hiyo tumekufanyeni ummatan wasatan, umma ulio bora kabisa. Na kwa vile pana mahusiano baina alkhairiyati walwasatiyya, baina ya ubora na ukati na kati, basi zikaja tafsiri hizo zote mbili, kwanza ni bora halafu kati na kati. Hata Sheikh Saadi rahmatullahi alayhi anasema kwamba kwa sababu kuacha al-atraf dakhilatun fil khatar, yani kando kando mara nyingi mnaingia katika hatari. Position ambayo nzuri bora zaidi katika chombo kinapoyumba baharini ni kati na kati. Kwa hiyo kuna mahusiano baina ukati na kati na ubora, kwa sababu aliye pembeni ndio kuna hatari ya kudumbukia baharini akapoteza maisha. Na ndio maana ikaja khairul umuri awsatuha, pakachanganywa baina neno khair na awsat, bora ya mambo ni yale kati na kati. Sasa bas ikasemwa khiyaran wa udulan, lakini pia wasatan baina al-umami kulliha, ni umma uliokuwa kati na kati katika itikadi. Kwa mfano Wayahudi wao wanawatukana mitume alayhi salatu wassalam na wamewaua mitume. Au kwa mfano Isa ibn Maryam, wao wanasema ni mtoto wa zina wala si mtume, na wakamkataa wakamkufuru. Sasa wao wameenda upande wa kumdogosha Isa, wakampunguzia cheo chake. Lakini kinyume chake Wakristo wameenda kumtukuza zaidi ya cheo chake. Hawa wamemshusha chini ya cheo, wale wamempandisha zaidi ya cheo, maana wamemfikisha kwenye uungu wa Kristo. Waislamu wakakaa kati na kati katika kumweka Isa katika cheo chake husika. Hawakwenda chini walikokwenda Mayahudi katika kumdogosha na kumdharau na kumtukana, na wala hawakwenda juu walikoenda Wakristo. Wasatan baina al-umam. Kwa hiyo hiyo ndio tabia ya Waislamu, na wao ni umma bora, Waislamu wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah amekufanyeni hayo, amekupeni hayo, litakunu yawma alqiyamati shuhadaa lirusulillahi annahum ballaghu ma amarahum Allahu bitablighihi liumamihim, ili nyinyi muwe siku ya kiyama ni mashahidi wa mitume wa Allah azza wa jal, kwamba wale mitume wamewafikishia watu wao kile ambacho Allah azza wa jal ameamrisha kifikishwe. Mitume wale wamefikisha. Sasa mtaenda kuwa mashahidi juu ya jambo hilo. Lakini si hayo tu, waliyakuna ar-rasulu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam kadhalika shahidan alaykum annahu ballaghakum ma ursila bihi ilaykum, na ili Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye aje awe shahidi ya kwamba yeye kakufikishieni nyinyi. Nyie mtakuwa mashahidi wa nyumati zilizopita kwamba zimefikishiwa ujumbe na mitume wao. Na hilo limekuja katika hadithi ya Imam Bukhari rahmatullahi alayhi kwamba umma huu utaenda kutoa ushahidi kwamba Nuh alayhi salatu wassalam na au mitume waliobakia wamewafikishia nyumati zao da'wa, na ushahidi huo wanao umma huu kupitia Qur'an. Qur'an imetupa habari hiyo. Wama ja'alna tahwila alqiblati allati kunta tattajihu ilayha wa hiya Baitul Maqdis, na hatujafanya jambo la kugeuzwa qibla, hatujalifanya jambo la kugeuzwa qibla ambacho wewe ya Rasulullah ulichokuwa ukikielekea. Qibla chenyewe ni Baitul Maqdis, illa lina'lama ilma dhuhurin yatarattabu alayhi aljaza, illa tumeyafanya yale tujue ujuzi wa kudhihirika, tujue ilmu ya kudhihirika, ilmu ambayo itazalika juu yake kesi ya kulipwa, kesi ya malipo. Wanavyoni rahmatullahi alayhim wanasema kwenye Qur'an inatajwa ilm ikinasibishwa na Allah, wakati mwingine inakusudiwa ile ilmun qadim, ilmu ya tangu Ambayo inaonyesha utukufu wake na ukubwa wake subhanahu wa ta'ala. Kila lijalo analijua. Kwa hiyo kila linalotokea limetanguliwa na elimu ya Allah. Hii inaitwa ilmun qadim. Na kuna ilmu inanasibishwa na Allah kwenye Qur'an, wanavyuoni wanaita ilmu dhuhur, yaani elimu ya kudhihirika lile tukio. Si kwamba alikuwa halijui, kashalijua kwa ilmun qadim, lakini sasa anataka lidhihirike, alione na walione viumbe, ili kitu kile kidhihiri, na hapo ndio yapatikanwe malipo. Kwa hiyo Allah azza wa jalla halipi mema na maovu kumwadhibu mtu ndani ya jahannam au kumtia mtu janna, ila baada ya kutenda alichokuwa kishakijua Allah azza wa jalla. Alimahu qadiman, kashakijua tangu na tangu, lakini ilmu hii hakufanya iwe sababu ya kumlipa akamtie motoni bila kumleta duniani, au akamtie peponi bila kumleta duniani. Akamleta afanye maovu sasa ya aliyeamua kufanya maovu, ama afanye mema aliyeamua kufanya mema. Kwa kufanya huku na kutokea lile tukio, sasa ndo amlipe. Na ilmu hii, ilmu dhuhur, huwa alladhi yatarattabu alayhi aljaza, ndio elimu ambayo juu yake yanazalika malipo ya Allah azza wa jalla. Elimu hii hata Ibn Abbas akaifasiri linara, ili tuone, ili tuone. Si kwamba tulikuwa tujui, Allah azza wa jalla anajua kila kitu, lakini sasa anataka aone subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana baadhi ya wanavyuoni wanasema ili adhihirike, ili adhihirike baada ya kugeuzwa kibla, nani mfuasi mzuri mtiifu atamfata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataelekea Kaaba, na nani atayumba kwa dhana ya kwamba mbona Mtume anajichanganya, kumbe ni dhana kaileta sheitan, halafu artadi aache dini. Sasa Allah azza wa jalla anataka adhihirishe. Ilmu hii inaitwa ilmu dhuhur, na lazima ibainishwe hivyo, kwa sababu makafiri wanaweza wakachukua hoja kama hizi, ama Wakristo waseme tizama, inabidi Allah alikuwa hajui kabla, anafanya haya ili ajue. Na ilmu dhuhuri imetajwa sehemu tofauti kwenye Qur'an. Kwa mfano, wa tilka alayamu nudawiluha baina an-nas waliya'lama Allahu alladhina amanu. Si kwamba alikuwa hajawajua, anataka wadhihirishe. Au am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma ya'lamu lahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin, mnadhani mtaingia peponi ilhali ya kuwa Allah bado hajawajua. Hajawajua vipi? Na kashawajua enzi na enzi, lakini hajawajua kudhihirika. Kashajua, lakini ilmu ya kudhihirisha yule mtu kwamba akakidhihirisha kitendo chake, ndo anaifasiri lina'lama waqi'an, ili tujue ili jambo hali ya kuwa linatokea. Sasa kujua huku ndo Ibn Abbas akasema linara, ili tuone. Na hapo ndo anaviona anasema ilmu dhuhuri, elimu ya kudhihirika lile jambo. Ama elimu yenyewe ya kujua jambo kutokea au kutotokea, jambo hilo kashajua zamani Allah azza wa jalla. Ndo akasema lina'lama ilma dhuhurin yatarattabu alayhi aljaza, ili tujue ujuzi wa kudhihirika lile jambo sasa. Na elimu hii ndiyo ambayo juu yake yanapatikana malipo. Kwa nini? Kwa sababu uadilifu wake ni kamili. Hakutaka kuwalipa watu kwa ilmun qadim, kataka walipe watu kwa ilmu dhuhur. Na ili isimame hoja juu ya waja wasije wakasema umetutia kwenye adhabu bila kutupeleka duniani ukatutahini kwa kujua kwako tu. Kwa hiyo ilmu dhuhur ndio ambayo yataratabu alayhi aljaza, akawaleta mambo ya dhihiri ili kila mmoja hoja imsimamie, ili ajue kwa ilmu dhuhur man yarda bima shara'ahu Allah wa yudh'inu lahu fayattabi'u ar-rasul, nani huyo ataridhika na ile sheria aliyoiweka Allah na atainyenyekea sheria hiyo aifuate. Kwa hiyo akamfata mtume akasema na mimi nageuka, mtume wangu ananiambia ngeuze kibla na mimi nageuka, naelekea sasa al-Kaaba. Wa man yartaddu an dini wa yattabi'u hawahu fala yudh'inu lima shara'ahu Allah, na ili adhihirike na kupambanuka ni yupi ambaye atartadi aiache dini yake ya Uislamu na amue kufuata matamanio yake, na kwamba hatonyenyekea kufuata sheria aliyoiweka Allah azza wa jalla. Yartaddu an dinihi ndiyo tafsiri ya man yanqalibu ala aqibaihi. Inqalaba ni kurejea, inqilab manake ni kurejea, kama ilivyokuja katika dua pia, wa inna ila rabbina la munqalibun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. Kwa inqilab manake kurejea. Nani ambaye atarejea nyuma kwa visigino vyake? Manake nani ataacha Uislamu? Allah anataka amdhihirishe huyo. Walaqad kana amru tahwili alqiblati alula adhiman illa ala alladhina waffaqahum Allahu lilimani bih, na hakika jambo la kugeuzwa qibla cha awali kikawa sasa ni qibla cha kuelekea Kaaba, jambo hilo lilikuwa ni zito na ni gumu mno, ila kwa wale ambao Allah amewapa taufiki ya kumwamini. Na kaifasiri taufiki kwa sababu hidaya iliyotajwa kwenye aya hii ni hidayatu tawfiq na sio hidayatu al-irshad.
Ni hidaya ya kuwepewa watu taufiki. Sasa nani kapewa taufiki? Ndio akasema illa ala alladhina hada Allah, nani ambaye Allah amempa taufiki kuamini. Wa bi anna ma yashra'uhu liibadihi inma yashra'uhu lihikamin baligha, na kwamba yale ambayo Allah anayaweka sheria kwa waja wake, mlikuwa mnageuka huku, sasa geukeni huku, anayafanya kwa hikma za hali ya juu, si kwa sababu hakujua umuhimu wa hili jambo huko nyuma, sasa akajua sasa hivi ndo akaona waelekeze huku. Hikma yake ilipelekea mwanzo awaambie vile, sasa awaamrishe hivi. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum billah, na hakuwa Allah mwenye kuipoteza imani yenu mlomwamini Allah. Wa minhu salatukum allati sallaitumuha qabla tahwili alqibla, na katika hiyo iman ni hii sala yenu ambayo mumeisali kabla kugeuzwa qibla. Allah hakuwa mwenye kuipoteza sala yenu. Hata wanavyoni wengine wakasema iman hapa inakusudiwa sala, inakusudiwa sala. Maana Albara sahaba anasema walikufa watu kabla kugeuzwa qibla, walikuwa yamewafika mauti ilhali ya kuwa tukio la kubadilishwa qibla bado halijabadilika, halijatokea. Wakawa wanasema akina Albara na wenziwe, sijui tusemeje juu ya wenzetu hawa, maanake zile sala zao za nyuma zitakuwaje? Maana wale wamesali kwenye qibla kilichofutwa, qiblatun mansukha, sasa hawajakiwahi kibla hichi, zile sala zao zitakuwaje? Ndio Allah azza wa jalla akaiteremsha hii aya, hakuwa Allah mwenye kuipoteza sala yenu, lakini badala ya sala ikatajwa iman. Na hapo ndio Ahlu Sunnati wal Jamaa wakasema tunapata faida kwamba a'mal zinaingia katika jina la iman. Ikitajwa iman, basi pia ndani yake inaingia nini? Ibada mbalimbali. Huoni sala Allah ameita imani hapa, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, kinyume na almurji'ah. Na wameitwa almurji'a kwa sababu wamechelewesha wakaweka kando arja'u al-a'mala an musamma al-iman, wao wameziweka kando a'mal katika jina la iman, wakasema a'mal sio iman. Mtu akishakuwa na imani ishatosha na ashaokoka akishafanikiwa huyo, hata kama hana amal, kwa sababu imani ishatosha. Kumbe ikitajwa iman katika Qur'ani inakusudiwa na amal zinaingia katika jina la iman. Ndio Allah akasema hakuwa Allah mwenye kupoteza imani yenu, ikiwemo jambo la sala ni katika iman. Inna Allaha binnasi la raufur rahim fala yashuqu alaihim wala yudhi'u thawaba a'malihim, hakika Allah kwa watu ni mpole na mwenye huruma, hawapi mashaka watu katika sheria anowawekea, wala hapotezi malipo ya amali zao. Malipo ya amali zao wataenda kukuta kwa ukamilifu siku ya Kiyama, wala Allah hatopoteza. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, qad nara taqalluba wajhika fi samaa, hakika tunaona unavyogeuza geuza uso wako mbinguni. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, basi hakika kabisa tutakuelekeza katika kile qibla unachokiridhia. Fawalli wajhaka shatara almasjidi alharam, basi elekeza uso wako upande wa msikiti mtukufu. Wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara, na popote mtakapokuwa, popote mlipo, elekezeni nyuso zenu upande wa msikiti huo. Wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim, na hakika kabisa waliopewa kitabu wanajua kwamba jambo hili ni haki kutoka kwa Mola wao. Wama Allahu bighafilin amma ya'malun, na hakuwa Allah mwenye kughafilika na yale ambayo wanayatenda ahlul kitab. Qad ra'ayna ayuha an-nabiyyu tahawula wajhika wa nadharaka ila jihati as-samaa, hakika kabisa tumeona ewe nabii kugeuza geuza, kugeuka geuka uso wako na kutazama upande wa mbinguni. Jambo hilo tunaliona. Allah azza wa jalla anaona kila kitu. Wakati mtume anatazama mara kwa mara mbinguni kwa hamu na mapenzi makubwa ya kwamba uteremke wahi utakaomwambia aelekee qibla cha Al-Kaaba, qibla cha Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tulikuwa tunaona yote hayo taraquban wa taharriyan linuzuli alwahyi bisha'ni alqiblati wa tahwiliha ila haythu tuhib, kwa kungojea, ulikuwa unangojea ngojea na unapania na ulikuwa una hamu kubwa uteremke wahi uteremke kuhusiana na qibla na kugeuzwa qibla ili kigeuzwe uwe ule upande unaoupenda wewe ya Rasulullah. Jambo hilo tulikuwa tunaona, tunauona uso wako na tunauona moyo wako hamu yake. Falanuwajjihannaka ila qiblatin tartadiha wa tuhibbuha wa hiya baitullahi alharam badala baiti almaqdis al'an, basi hakika kabisa tutakuelekeza katika qibla unachokiridhia na kukipenda, nacho ni nyumba ya Allah tukufu, Badala ya Baitul Maqdis unaoelekea hivi sasa. Na hapa tunaona utukufu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam mbele ya Allah azza wa jal. Allah anampatia linalomridhisha na kumfurahisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fasrif wajhaka ila jihati baiti llahi alharami bimakkata almukarrama, basi sasa ya Rasulullah, elekeza uso wako upande wa nyumba ya Allah tukufu huko Makka, Makka iliyokuwa imetukuzwa. Wa ainama kuntum ayuha almu'minuna fatawajjahu ila jihatihi inda adai salah, na popote mlipo enyi Waislamu elekeeni upande wa Alkaaba wakati wa kutekeleza sala. Wa inna alladhina utul kitaba min alyahudi wan nasara la ya'lamuna anna tahwila alqiblati huwa alhaqqu almunazzalu min khaliqihim wa mudabbiri amrihim lithubutihi fi kitabihim, na hakika wale waliopewa kitabu miongoni mwa Mayahudi na Wakristo wanajua fika ya kwamba jambo la kugeuzwa kibla ni haki iliyoteremshwa kutoka kwa Mola wao mlezi mwenye kuyaendesha mambo yao. Wanajua kwa sababu ya kuthibiti jambo hilo kwenye kitabu chao. Katika hivyo vitabu vya Taurati na Injili vimetajwa atakuja mtume wa mwisho mwenye sifa kadha wa kadha, na katika sifa yake moja ni kwamba atageuza kibla kwa amri ya Allah azza wa jalla, yani atageuziwa kibla. Tukio la kugeuzwa kibla limetajwa kwenye vitabu vyao, wanalijua, lakini wanajitia kuuliza kwa kutaka kuwatia uzito wa Islam. Hilo jambo wanalijua wala halijafichika kwao. Walaysa Allahu bighafilin amma ya'malu haulai almu'riduna 'anil haqq, na hakuwa Allah mwenye kughafilika na yale wanayoyatenda hawa wenye kuikengeuka haki. Bal huwa subhanahu alimun bidhalika wa sayujazihim alayhi, bali yeye Allah azza wa jalla ni mjuzi wa hilo na ataenda kuwalipa juu ya hayo wanayoyatenda. Wala in ataita alladhina utul kitaba bikulli aya ma tabi'u qiblatak, na apa kama utawaletea hawa waliopewa kitabu hoja za kila namna, dalili zote ukiwaletea, hawatofuata kibla chako ya Rasulullah. Wama anta bitabi'in qiblatahum, wala hukuwa wewe mwenye kukifuata kibla chao. Wama ba'dhuhum bitabi'in qiblata ba'd, wala hawakuwa baadhi yao wenye kufuata kibla cha wengineo. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilm, na kama utafata matamanio yao baada ya kukufikia elimu, innaka idhan la min adh-dhalimin, hakika wewe kwa maana hiyo wakati huo utakuwa ni miongoni mwa waliodhulumu. Wallahi naapa, na hii hichi kiapo kimekuja kwa sababu ya lamul qasam iliyokuja kwenye wala in. Naapa la in ji'ta ayuha nabiyyu alladhina utul kitaba min alyahudi wan nasara mashuban bikulli ayatin wa burhanin ala anna tahwila alqiblati haqq, naapa ewe nabii, kama utawajia ahlul kitabi mayahudi na Wakristo, ukawajia hali ya kuwa umesuhubiana, umekuja pamoja na hiyo alama wanayoitaka wao na hoja ya kwamba kugeuzwa kwa kibla ni haki, kama utawaletea hoja uwakinaishe hasa, ma tawajjahu ila qiblatika inadan lima jita bihi wa takabburan an ittibai alhaq, hawatokielekea kibla chako kwa sababu ya inadi, sio ujinga tu. Ujinga ndio utaondolewa na hoja, lakini inadi haiondolewi na hoja. Inadi ni kukataa haki kwa kujua kwamba hii ni haki. Kwa sababu ya inadi wanafanyia inadi uliokuja nayo hawayataki, na wanafanya kiburi ya kufata haki. Wama anta bimutawajjihin ila qiblatihim ba'da an sarafaka Allahu anha, wala hukuwa wewe mwenye kuelekea kibla chao baada ya Allah kukugeuza kukuondoa kwenye kibla hicho cha Baitul Maqdis. Wama ba'dhuhum bimutawajjihin ila qiblati ba'dihim lianna kullan minhum yukaffiru alfariqa alakhar, wala hawakuwa wao baadhi yao ahlul kitab wenye kuelekea kibla cha wengine katika ahlul kitab, kwa sababu kila mmoja analikufurisha kundi jingine. Kwa hiyo Mayahudi wataelekea upande wa magharibi tu siku zote ilipo Baitul Maqdis, na Wakristo wataendelea kuelekea machomozeo ya jua tu upande wa mashariki kwa kudumu hilo jambo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa anaelekea kusini alipokuwa Madina, ndio kibla chake kilipo, kama ambavyo sisi huku tunaelekea kaskazini ndio kibla chetu kilipo, na Kaaba iko katikati baina yetu na watu wa Madina, kama yani wakati tunasali kama kwamba tunatazamana hivi na kibla kipo baina yetu. Kwa hiyo kibla cha Wakristo ni matli'u shams, upande wa mashariki machomozeo ya jua, na Mayahudi wanaelekea maghrib iliko Baitul Maqdis. Kila mmoja na kibla chake. Mayahudi hawakitaki kibla cha Wakristo wala Wakristo hawakitaki cha Mayahudi. Wala in ittaba'ta ahwaa haula'i fi sha'ni alqiblati wa ghayriha min ash-shara'i wal ahkam min ba'di ma ja'aka min al-ilmi as-sahih alladhi la miryata fihi, Na kama utafata matamanio ya hawa katika jambo la qibla na mengineyo katika mambo ya sheria na hukumu mbalimbali, baada ya elimu sahihi kukujia ya Rasulullah, tena elimu isiyo na shaka ndani yake, kama utafata matamanio yao, iwe ni qibla iwe kesi nyingine, innaka hina idhin la min adh-dhalimina bitarki lhuda, basi wewe wakati huo utakuwa ni katika madhalim kwa kuacha uongofu wa tibai lhawa na kufata matamanio. Wa hadha alkhitabu linnabii sallallahu alayhi wasallam lidalalati ala shanaati mutabaatihim, na maneno haya kuambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kunaonyesha ubaya mkubwa wa kuwafuata hawa. Shanaa, shiddatul qubh, ule ubaya wa hali ya juu, yani jinsi jambo hili lilivyokuwa baya, basi kama analaumiwa Mtume, pamoja na kwamba Mtume hajalifanya hilo jambo na yuko mbali kulifanya hilo jambo, lakini hadhari anayopewa kuonyeshwa kwamba jambo kubwa sana, ukiwafuata wewe ni katika madhalim. Sasa neno dhulmu ni neno kubwa, kwa hiyo hapo Mtume kuwa atakuwa ni miongoni mwa madhalim kama atawafata, hiyo inaonyesha kwamba ni jambo baya kubwa sana, mpaka limtie mtu mtukufu kama huyu katika sifa ya kuwa ni katika madhalim. Hapo ndio ilipoonekana shanaatu mutabaatihim, ubaya kuwafuata wao. Allah tuhifadhi Waislamu kuwafuata ahlul kitabi katika mambo yao. Wa illa fa inna Allaha qad asama nabiyahu min dhalik, kinachokusudiwa hapo ni kuonyeshwa ubaya mkubwa tu wa kuwafuata, si kwamba mtume ni mfuataji. Ndio akasema wa illa, vinginevyo mtume hakuwa mwenye kufanya hivyo. Kinachokusudiwa kutajwa ile shanaatul mutabaa, vinginevyo Allah amemlinda nabii wake na jambo hilo. Fahuwa tahdhirun li ummatihi min ba'dihi, hapo unahadharishwa umma baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah tuhifadhi kuja kuwafata hawa katika nyenendo zao na shari zao. Min fawaidi alayat, katika faida aya hizi, anna li'tirada ala ahkami llahi wa shar'ihi wataghafula an maqasidiha dalilun ala safahi wa qillati alaql, kuzipinga hukumu za Allah na sheria yake na kujitia katika ghafla na pambani, mtu akajitia kama ameghafilika, hafahamu makusudio ya sheria za Allah na hukumu zake, hiyo ni dalili ya kwamba pana upumbavu na ujinga na akili ni ndogo. Ndio maana wakaitwa sufaha hawa, kwa sababu wanajua pana hikma hapa kugeuza kibla, lakini tu wanajitia pambani kama hawaelewi. Hiyo inaonyesha kwamba hawa watu ni sufaha. Kwa hiyo ni dalili ya safa mtu kuifanyia kutaka kukengeuka hukumu za Allah na kutaka kupinga. Faida ya pili, fadlu hadhihi lummati wa sharafuha, tumepata kujua ubora wa umma huu na utukufu wake. Haithu athna alaiha Allahu wa wasafaha bilwasatiyati baina sairi lumam, kwani Allah ameusifu umma huu kwamba wana sifa ya ubora na ukati na kati baina ya mataifa yote. Na faida nyingine, atahdhiru min mutabaati ahli alkitabi fi ahwaihim liannahum a'radu anil haqqi ba'da ma'rifatihi, kuhadharishwa kuwafuata ahlul kitabi katika matamanio yao, kwa sababu wao wameikengeuka haki baada ya kuijua haki. Wameijua wakaikengeuka, wakafanya kama hawaioni. Faida ya mwisho, jawazu naskhi alahkami shar'iyyati fi lislami zamana nuzuli lwahi. Tumepata faida ya kujua kumbe jambo hili linajuzu la kufutwa hukumu za sheria. Hukumu ya mwanzo ilikuwa kuelekea Baitul Maqdis, sasa imefutwa, na nyingine pia ziko zilofutwa ukiacha hukumu hii peke yake, bali ziko nyingine. Kwa hiyo jambo hili lipo katika Uislamu, lakini linafanyika zama za kuteremka nini? Wahi. Asije akatwambia mtu leo wahi ushakatika, mtume kishakufa, kwamba hukumu hii imegeuzwa, ilhali ya kwa haijageuzwa zama zile. Halafu basi faida hiyo tumeipata wapi? Haithu nusikha tawajjuhu ila Baiti al-Maqdis wa sara ila al-Masjid al-Haram, kwani hukumu ya kuelekea Baitul Maqdis imegeuzwa na sasa imekuwa hukumu ya kuelekea katika Baitullahi al-Haram. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.